Safi, we Safi, nakuita usikizi au dharau? Ni sauti ya mama mdogo alikuwa ananiita, utasema mi kiziwi. Vile mi sipendi kuitwa kwa kurudia jina, we niite tu mara moja Safi na tosha. Basi nikaenda kumsikiza, anaanza kusema hivi, we Safi, unachoringia ni hilo tako lako? Au hivi unajiona umekuwa kwa sababu ya hilo tako? Na kuuliza wewe. Mimi nilikaa kimya kwa sababu nashindwa nimpe jibu gani. Kama tako naye analo. Hilo swala la ukubwa sijui imetokea wapi. Karibu kwenye simulizi Jamani Tako Langu Hili, sehemu ya kwanza. Simulizi hii tumeigawa kwenye sehemu tano muhimu kwa ajili yako ewe shabiki wetu. Imeandikwa na Brenda Maramba na kusimuliwa kwako nami Mutai Kipruto. Alipoona nimenyamaza, mama mdogo akasema, Safi, nitakupiga. Mimi sio mtoto mwenzako, naongea na wewe unanyamaza. Mara nikamsikiza mumewe anatoka ndani anasema, mke wangu, wewe naye unapenda sana kumsema Safi. Alafu neno tako, kwani tako lako au la Safi? Wewe linakukwaza nini? Mnavaliana chupi, usema akivaa chupi yako itatanuka? Na hapo unaposema umekalia kimya, ulitaka ajibu nini? Mama mdogo akasema, mume wangu, hivi anachofanya Safi ni kizuri kunikalia kimya? Mimi namuita zaidi ya mara tatu na nyamaza tu. Wakati naongea, mimi miguu kao unawasha, nimeinama na jikuna. Mama mdogo akaacha anachokiongea, akasema neno lingine, unaona? Mimi naongea na yeye anabongoa. Hapa anaringia tako lake, kinachomfanya abongoe hapa. Mimi huyu mtoto nimemchoka, aondoke tu hapa. Naona kama anataka kunipanda kichwani. Mumewe ambaye mimi namuita ba mdogo akasema, hilo ndio ulikuwa unataka kusema, sio lingine, kwa sababu Safi anajikuna mguuni. Ulitaka ajikune mguu kwa mguu au? Mimi hicho kipindi nikawa nimenyanyuka, naona mwasho unaendelea. Sasa si nikawa nakuna mguu kwa mguu kama alivyosema ba mdogo. Kumbe nikijikuna vile nyuma tako linatingika. Mama mdogo akasema, wewe Safi, wewe Safi, unanitafutia nini wewe? Umeamua kutingiza tako lako sio? Ndio, nitakupiga Safi, sitaki ujinga mimi. Ba mdogo akaniambia, Safi, nenda chumbani kwako ukapumzike. Uma mdogo naona leo kama kisirani kikubwa sana. Haiwezekani kila unachokifanya baya kwake. Wakati naingia chumbani, tako langu lilikuwa linatingika mtetemeko, yani sio nafanya kusudi, ni lenyewe tu lacheza hivyo. Mama mdogo akasema, unaona anachokifanya? Yani anatembea huko anatingiza tu. Mimi huyu kesho aondoke tu hapa, simtaki tena kwenye nyumba yangu, aondoke. Jamani, mimi nikaingia ndani, nikawa nawaza kesho niende kwa mamangu tu. Hapa sitaki kukaa tena, maana mama mdogo amenichukia sana. Kesho yake mamangu akaja akamwomba mdogo wangu nikae pale mwezi mmoja na yeye anaondoka. Sasa mama mdogo hawezi kumkatalia mama, hawezi akamuitikia huko moyoni anaumia. Na mama hakujua mdogo wake ana roho gani kwa upande wangu. Jamani, mimi hata nikivaa nguo kubwa tako langu linaonekana tu. Na mama alipoondoka, mama mdogo akaniita akaniambia, Safi, wewe mwanangu, acha nikwambie ukweli. Huyu ni babako mdogo, ni mwanaume, na wanaume wengi wanapenda wanawake wenye makalio makubwa kama yako. Washauri wanasema kinga bora kuliko tiba. Usije ukawashika kivyovyote vile ukamvulia chupi babako mdogo. Na kuomba sana uwe makini kwa hilo. Na kuambia hivyo kwa sababu mimi nawajua hao wanaume. Mimi moyoni ndio nikajua kumbe ana mashaka na mumewe. Sasa mimi nikasema kimoyomoyo, siwezi kuja kutembea na babangu mdogo hata.
Nikamwambia mama mdogo, kwa hilo ondoa shaka, najitambua sana. Sasa nikawa napita mtaani, wanaume wakawa wanageuka kuniangalia tako, yaani mpaka nasema kwa nini imekuwa hivi? Kwani tako langu lina nini? Siku hiyo nipo nyumbani sasa napiga deki, nimeinama, sinaona nimeguzwa matako yangu na mkono, alafu mkono ukawa unaminyaminya. Nikasema huyu atakuwa ni ba mdogo. Nilisema kwa ukali huku nageuka, ba mdogo, sitaki ya mazoea, sipendi kabisa unishike mimi. Jamani, nageuka sinamwona ba mdogo ana. Ndio mwisho wa simulizi Jamani Tako Langu Hili sehemu ya kwanza. Kumbuka kuwa tumegawa simulizi hii kwenye sehemu 5 muhimu kwa ajili yako ewe shabiki wetu wa Oh AFRICA Simulizi. Simulizi hii imeandikwa na Brenda Maramba, msimulizi wako ni mimi Mutai Kipruto. Asante kwa kufuatia.